Inaitwa subconscious mind. Okay? Ambayo subconscious mind imebeba information nyingi sana ambazo unazijua kuhusu maisha ambayo sio kweli. Sio hivyo au? Nyingi sana umezibeba. Ina uovu, ina uoga, haijiamini, haijui chochote kuhusu biashara. Umenipata? Sasa hii inatakiwa isafishwe ili information mpya ziingie. Lakini hizi information ambazo ziko hazifai, inabidi tu update mind yako wewe, kwa sababu tunajua kabisa ule mfano wangu kwamba swala sio gari, mwenye makosa ni dereva ambaye anaendesha gari, sio hivyo au? Sasa dereva katika maisha yetu sio mwili wetu. Dereva katika maisha yetu ni mind zetu, ndio dereva wetu. Kwa hiyo ule jambazi ile hali ya ujambazi katika mind yake ndio iliyomfanya atumie bunduki vibaya, sio hivyo au? Sasa inabidi aiondoe. How can I transform hiyo? Inawezekana wewe ukawa sio mcha Mungu, kuna matatizo mengi, sio hivyo au? Unamjuaje Mungu? Kwa kuingiza taarifa zake. Kwa mwanzoni kuna uchafu, sio hivyo? Kwa hiyo hivi ni nini? Hizi ni taarifa ambazo ni safi tayari, ambazo hii ni personal development. Sasa kitabu ambacho nikwambia inawezekana, unaanza kusoma hizo information. Inategemea na wewe hali ulionayo. Ukiwa una hata 100, hali yako ni mbaya, maana yake unatakiwa usikilize zaidi, sio hivyo?
Ndio.
Wale ambao wana baba zao walikuwa wanawaambia wewe jiamini, jiamini, wenyewe sio kazi. Kwa hiyo unajikuta wewe unahangaika zaidi kufanikiwa kwenye kitu ambacho mwingine anafanikiwa kwa haraka, kwa sababu wewe una matatizo, takataka nyingi ndani yako. Kwa hiyo inabidi uanze kujiambia wewe mwenyewe kwamba mimi ni noma, mimi naweza. Nani anakuambia? Anza kusoma vitabu na kusikiza Joel Nanauka, Edson Jumanne, Napoleon Hill, wote wanaongea hayo mambo. Unatakiwa obsessed kwa sababu ulipofikia hapo umetumia zaidi ya miaka 20, 25, 30. Ndio maana uko hapo. Huwezi kutoa hii hali kama utatumia siku mbili siku tatu kusoma kitabu cha mwanamke sijui nini nini, basi umemaliza. Kimoja, viwili, vitatu, haiwezekani. Inabidi usome vitabu sometime miaka 8, 9. Ndio maana personal development siku zote inatakiwa iendelee. Inawezekana ukawa unafanya personal development alafu ghafla ukakutana na mtu akwambia negative ikakuingia tena. Inabidi uitoe. Kwa hiyo unaanza kuread hivi vitabu, audio, hii ni mind, mwagia. Ukimwaga maana yake hakuna wewe mwaga tu mama, mimi naongea. Hakuna kinachoonekana, sio hivyo au? Wanasema mbona Jeff tunamuona kama kawaida? Hamna kitu. Baada ya muda acha. Wanaanza kuona siku hizi umekuwa na manao man. Siku hizi una punch, afu siku hizi hata ulalamiki sana. Siku hizi yani unajiheshimu. Siku hizi yani wewe yani siku hizi unaongea ni mama Esther, yani siku hizi unajua uko positive sana wewe. Yani umeanza kama leo unakuja kwa siku hizi kuna mambo fulani yanabadilika kwa sababu umeweza kubadilisha information mpya. Haya, unaendelea kuread. Una read. Una read. Una read. Una listen, una read, una listen, una read, una listen, una read. Hapa yanatokea matokeo kidogo, wanaona unapata safari, unaingiza milioni 1, unavaa vizuri. Wanaona umefika. Wataanza kuambia, yani wewe unaingiza hela nyingi, milioni 2. Wataanza kuja tena, wamekuona msafi. Halo. Mwambie hivi, mti mwema ndio unaopigwa mawe. Ukifika hii level maana yake wanaanza kuja watu distractions. Kuna distractions zinakujaga ukiwa umefanikiwa. Sio mbaya. Ila wanakuambia mwijage kwa sababu unaingiza milioni 10, kuna project ya kuwekeza hapa. Unajua unaweza ukanunua wewe jamaa ukanunua milioni 2. Kuna kiwanja kipya. Kuna nyumba. Halo. Kama ni mwanaume anatokea mwanamke mzuri anaanza kukupenda ambaye alikuwa hawezi kukupenda kipindi kile ueleweke. Halo. Halo. Kama ni mdada anatokea mkaka handsome. Ni distraction. Sio mbaya. Ni nzuri, vinavutia. Lakini ni distraction. Sio kila distraction ni mbaya. Halo. Halo. Lakini kwa sababu umefocus unajua mimi bado sijafika, unaendelea kusoma. Tupa nondo. Unatupia nondo. Punchline. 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 Hapo kidogo una mafanikio kidogo, unakaa kwenye apartment. Sasa hivi umeanza kutupia post ambazo una picha yako wewe mwenyewe. Wanasema huyu jamaa ni personal motivational speaker huyu. Unawaangalia. Lakini wananiona nilivyo hapa, nimeanza kuongea. Ndio maana wewe ukianza leo utawaambia watu, Facebook itakukumbuka, Instagram itakukumbuka. Miaka 7 unatupia neno pale. Ukiwa chanya, maisha ni bora. Na mimi nilisoma miaka 7 iliyopita, wewe unaona sasa hivi, angalia miaka 7. Facebook na yeye anasemaga. Hello, 7 years ulikuwa unaongelea kuhusu wanawake na mshindi, lakini una mafanikio yote. Wanakuona pale. Ukisubiri perfection, hii hali hutaifikia katika maisha yako. Utafikia, huwezi kufika kwa sababu unasema, sababu inatokea ilisema huyu alikuwa anamuona. Ndio maana mimi nawashangaga sana watu wengi ambao wanawachekaga wale wanaita maprofet. Ndio hivyo? Anamcheka Gwajima. Gwajima kaanza kwa 1994 peke yake.
Anafanya movement. Akufanikiwa umemwona pale wewe. Ila alianza zamani. Masanja anaanza kujenga kanisa unamuona. Sio hivyo? Influence yake haijatokea siku moja. Hello. Mimi na huyu jamaa mimi namuona, mimi nimemuona. Na sasa hivi Facebook zinaonyesha. Haya, unaendelea. Hapa sasa umeanza kuwa msafi, una matokeo, endelea. Umenipata? Unavunja, una matokeo, umeanza kung'aa. Tulia hapa. Hapa umeanza kuvutia, kila mtu anaona. Kama unaujua kuna mwimbo umeandika, kuna mwimbo unaitwa Live Your Life. Okay? Kitikio chake inaongelea hicho. Sema then you see you are going far, people say who you are, so live your life. Yani maana yake ulipokuwa mwanzo umeshaona, ah, jamani naenda mbali. Ah, jamani navunja, jamani itatisha sana. Umenipata? Uishie hapo, endelea na personal development. Endelea personal, mwaga mengi. Sasa hapa sasa hivi, kwa nini unamwaga mengi? Kwa sababu sasa hivi ulikuwa unasoma kitabu cha Robert Kiyosaki. Sasa hivi una hela dola 15,000 za kwenda kwa Robert Kiyosaki mwenyewe, mkakaa mkaongea naye. Ulikuwa unasikiza YouTube ya bure, sasa hivi unaruka ndege unaenda kwa T Harvey kwenye semina yake mnakaa. Ulikuwa unajifunza kuhusu uongozi, sasa hivi uko na John C. Maxwell mmekaa wenyewe mnaongea. Yaani hapa nobody doubts about what you are saying and about your process. Umenipata? Unaendelea mwagia. Sasa hapa ghafla unakuwa wewe kama John C. Maxwell kabisa. Halo. Hapa unakuwa kabisa kama Horton Bucks. Unakuwa kabisa kama Bill Gates. Yaani ni wewe kabisa, ni jamaa, jamaa si mtata. Yule mwanamke ni tajiri. Yule alianzia kwenye network marketing yule. Usimuone sasa hivi ana nanili huyo. Ana real estate company. Huyo network marketing yule dada. Yule dada ni fighter. Kila punch unayosema wewe ina make sense. Kila neno ukiliongea lina maana. Watu wakikuangalia wanakuona wewe kama vile umeanza jana. Sasa hivi unakaa nao. Unakaa maeneo yale ambao wanakaa wenyewe. Wanakupigia simu moja kwa moja kwa sababu umewekeza kwenye kampuni zao. Halo. Una share sasa. Yaani wewe upo unakaa na unajua bana mimi na share kwenye kampuni fulani. Na wewe unaitwa sasa. Maana hapa ni muda fulani, sasa muda fulani. Sasa inatokea hivi, kinachotokea ni kwamba hivi. Hii process inaambukiza. Process inaambukiza. Kama wewe unaweza kuambukizwa magonjwa, unaweza kuambukizwa mawazo, unaweza kuambukiza watu wengine mawazo, si ndio hivyo? Ndio maana hivi marafiki zako walivyo ndio ulivyo, wanakuathiri kwenye mind yako.
Yale matatizo ya kupata. Sasa BF Suma kufanya
Mtu ambaye hafanyi personal development ni kama ile soda nyeusi hivyo hivyo, akienda muda mrefu soda itaganda,
Unajua Afrika wakajua matatizo kwa wakaamua kuja
hafanikiwi, anaanza kulalamikia kila kitu, agrow.
za Waafrika
Na kibaya zaidi, kila akikutana na mtu mwingine anamwambia jinsi ambavyo haiwezekani, anamwambukiza mwingine.
Maanake kampuni
Kwa amua leo wewe kuwa mshumaa ambao utapeleka mishumaa mingine mingine ing'ae, au kuwa loser tu ambao utakaa umetulia huna kinachoendelea. Amua leo.
Je, ikija
Biashara yetu bila personal development hakuna business.
kuangalia kama kuna uwezekano
Na kama wewe huoni mafanikio, maana yake ume miss somewhere kwenye mind. Ndio maana uko jinsi ulivyo hapa. Hakuna mtu anachokwambia hichi kitu. Babako hajakwambia, mamako hajakwambia, mimi nakueleza leo. Kama unabisha, anza kufuatilia matajiri wakina Oprah wanaojiwa. Fuatilia wakina Bill Gates wanaojiwa, wakina Elon Musk. Fuatilia conversation zao, wataongelea mindset, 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 mindset. It's the same.
Ni matapeli. Lakini real sense ni kwamba
Matajiri wakina Bill Gates wana vitabu vyao vya mwaka, kila mwisho wa mwaka wanasoma wamesoma. Sio hivyo? Wakina Elon Musk wanasema kabisa. Who are you? Usiread.
Ya Righteous ikianguka.
Anza leo kujibadilisha kiroho, kiakili, kimwili na kiuchumi. Maisha yako yanabadilika wewe. Chumba chako kinatakiwa kiwe kina vitabu vingi kuliko TV. Watu mna TV kubwa lakini hamna vitabu nyumbani kwenu, mna matatizo, hamgrow. Mtarithisha watoto wenu utajiri huo mlionao, uoga mlionao, utakuwa una new information kwako na kwenye timu yako. Na wengine hamjapata watoto lakini mmeanza kuona kwenye timu zenu. Kama unashindwa kummotivate mtu kwenye timu yako, huwezi kuja kummenta mwanao baadaye, huwezi kuja kummenta mwanao. Huwezi, utakuwa na complain. Fanya personal development kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ugrow uwe mtu wa tofauti.
Ya magari.
Bila kuwa different huwezi kugrow. Ndio maana The Game Changers team, moja ya msemo wetu, we are different. Kwa sababu gani? Lazima ufanye personal development to grow. Usome kitabu kwa sababu ya dola dola. Unasoma kitabu kwa sababu ya mwanao ambaye hajazaliwa.
Usome kitabu kwa sababu ya Ndobandola, unasoma kitabu kwa sababu ya nani? Ya mdogo wako ambaye hana vision kwenye maisha yake. Unasoma kitabu kwa sababu ya nani? Ya mtoto shangazi yako ambaye atakuja kukaa kwako. Ndio unasoma kwa ajili yake. Watu wengi ni maselfish. Hamuoni kama mnafanya kwa ajili ya familia zenu. Unaona sasa hivi tu uingize hela upate PV. Kumbe unafanya kwa ajili ya vizazi na vizazi. Hello. Commitment unayoingia leo ya kiakili, kimwili na kiroho inaathiri vizazi vyako. Aidha unapenda au hupendi. Kwa amua leo kuwa serious na personal development au endelea kuwa mbabaishaji udhani unafanya kwa ajili ya team, ya watu ya maupline wenu. Asanteni.
Kuna biashara kweli ndugu yangu pale?